Napiga simu kutoka M-Pawa.
Aha,
Naitwa Hakim Sheikh.
sawa.
Nadhani we ni mtumiaji wa M-Pawa na unaijua M-Pawa.
Sophia Sarapion naitwa.
Sofia nani?
Sarapion.
Okay, Sofia unajishughulisha na shughuli gani?
Hapa nyumbani kilimo,
Kilimo, unalima nini mamangu?
nalima mihogo.
Mihogo. Okay, nashukuru sana. Hongera sana. Na Sofia una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka, nilizaliwa tarehe 12 mwezi wa tarehe 6 mwezi wa 12 1962,
62.
siku ya
Siku ya nini?
Jamhuri.
Siku ya Jamhuri. Basi umezaliwa siku nzuri sana yenye neema. Unapokea simu kutoka wapi?
Niko hapa Minazi vijiji, nani Bukoba vijijini, sehemu ya Minazi Vidugo hapa.
Bukoba. Okay, nashukuru sana. Nadhani ulikuwa unajua kwamba kulikuwa kuna mashindano yanaendelea kwenye M-Pawa.
Mashindano.
Promotion ya kupata washindi.
Aha.
Sasa katika washindi wetu na leo tumefika kwenye draw yetu ya mwisho kuwatafuta washindi wetu.
Eh, eh,
Tumetoka kumaliza kuwapa washindi watano ambao walijishindia bajaji, na sasa hivi tumefika kwenye mshindi mkubwa ambaye ameongoza kwenye hii draw yetu ya mwisho.
aha. Eh,
Basi katika hao washindi, dada Sofia,
eh,
nikuite dada nikuite mama?
uniite mama.
Haya, kwa miaka hiyo na nini itabidi kuite mama.
Eh,
Naomba nichukue nafasi hii
eh,
kukupongeza kuwa mshindi wa kwanza kwenye draw kubwa ya M-Pawa ambayo umejishindia Tanzania shilingi
eh. Aha, aha, aha.
zenye thamani ya shilingi milioni 10.
Eh, we. Ah.
Haya, kwa sababu kwa huduma uliyoitumia najua huko Bukoba, na moja ya dhumuni ya M-Pawa ni kuwafikishia wananchi wadogo wadogo kama wewe wenye kilimo cha miogo, wenye kilimo cha nini, mama ntilie, kufika sehemu zile ambazo benki au vitu fulani haviwezi kufika. Umeweza kuitumia M-Pawa kwenye kukopa na umekuwa umelipa vizuri. Basi tunatumia nafasi hii kukupongeza kwa zawadi hiyo ya kiasi ya milioni 10.
Kwa hiyo utaratibu unaofuata.
Okay, na naomba ukae kwenye line yako na simu yako iwe inapatikana muda wote kuanzia leo mpaka Jumanne wiki ijayo.
Eh,
Wafanyakazi wa M-Pawa watakupigia simu kukupa utaratibu jinsi ya kuja kupokea zawadi yako au kukuletea zawadi yako.
eh. Amina, Bwana akubariki sana.
Haya, dada Sofia, sijui baada ya kupata ushindi huo unajisikiaje?
Yaani
Aha.
navyosikia siwezi hata nikasimulia.
Aha. Kweli?
Nakwambia yani nasikia niko sawa, niko sawa, nasema mdumu na M-Pawa idumu, na nitazidi tena na kuisimulia kwa wengine. Kidogo niko na ruka ruka hapa.
Okay. Unawaambiaje watumiaji wengine wa M-Pawa?
Yaani nitawaambia watumie kwa uangalifu na uaminifu, yaani wao waaminifu haswa.
Sawa sawa.
Na sijue ile siku nitakayopata zawadi, sielewi nitafanyaje na itakuwaje.
Aha. Sawa sawa.
Asante,
Basi tunategemea kukutafuta na tutawasiliana na tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Tunashukuru kwa kupokea simu, tunashukuru kwa ushirikiano wa kutupa information zako. Tutakutegemea kukuona Jumanne.
asante sana na Mungu awabariki sana.
Haya, asante sana Sofia.
Amina.
Vodacom Tanzania. Tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumeupata kwenye vyombo vya habari tangu tumeanza promotion hii, na tumeona imekuwa ni promotion ambayo imeleta mwamko mkubwa sana kwa watumiaji wetu wa M-Pawa.
Na tumeona mpaka tunamaliza promotion zaidi ya washindi 1296 wamejishindia zawadi mbalimbali ikiwemo kuwekewa mara mbili ya akiba zao au wale washindi ambao walikuwa wanapata 100,000 moja, na hatimaye leo tumepata washindi watano walijishindia bajaji na mshindi mkuu ambaye amejishindia shilingi milioni 10. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumeona mwamko ulikuwa ni mkubwa sana, na labda tu ambacho tunapenda kuambia watumiaji wetu wa Vodacom ni kwamba M-Pawa ni huduma ambayo imeletwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa kawaida kabisa kuweza kupata kuweka akiba salama na kupata mikopo ya urahisi. Kwa hiyo waendelee kuitumia, lakini pia waendelee kutumia huduma nyingine za Vodacom, hasa huduma ya M-Pesa. Na tunapoenda kwenye kipindi cha sikukuu, tuna promotion nyingine, campaign nyingine mpya ambayo tumeizindua siku mbili zilizopita, ambayo inaendelea kuwapa tuzo points zenye zaidi ya shilingi bilioni 1.
Nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Commercial Bank of Africa CBA. Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari wote ambao mmefika hapa kushuhudia zoezi hili. Nafikiri ni zoezi ambalo limeanza muda mrefu sana na leo tumefika mwisho kukamilisha zoezi hili. Mmeona washindi wetu watano ambao walishindia bajaji na washindi wetu wa mwisho kabisa ambaye amejishindia milioni 10. Kabla sienda kwenye mambo ya zawadi yetu, ningependa kuifahamisha jamii ijue M-Pawa. M-Pawa huwa ni moja ya huduma ambayo inatolewa na CBA Bank kushirikiana na Vodacom. Tumekuwa kipaumbele kwetu ili kutimiza juhudi za serikali kuwafikia wananchi ambao hawawezi kupata huduma za kibenki. Najua kuna sehemu nyingi mabenki hawajafungua matawi yao, lakini kupitia hii huduma ya M-Pawa CBA imeweza kuwafikia. Nimejishuhudia wenyewe, tumepata mshindi wa milioni 10 ambaye ni mkulima wa miogo kutoka Bukoba. CBA Bank itaendelea kujitika katika teknolojia na vile vile kujipanua katika product hizi za kutumia mobile banking.